Samia Suluhu Hassan amekuwa akitupatia pesa za ujenzi wa madarasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya na ujenzi wa shule mpya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Ametupatia fedha milioni 470 hapa jiji la Mbeya kwa ajili ya ujenzi wa shule sekondari kata ya Itende. Lakini sasa katika kata ile tumepata shilingi milioni 470 na shule inaitwa Dr. Tulia Secondary School na wanafunzi wanasoma mpaka hivi sasa. Lakini pia kuna shule ambayo inaitwa shule ya sekondari ya Iziwa, nayo ilipelekewa shilingi milioni 470, nayo mwezi Januari inaanza kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Lakini pia kuna shule nyingine ambayo ni shule ya Kingiri ambayo ipo katika halmashauri ya Busokelo. Mpaka leo hii ninavyozungumza bati hazijapelekwa katika shule ile ya sekondari, na bati hizi ziliagizwa ALAF tangu mwezi wa 5. Wameleta kiasi fulani na kiasi kingine bado hawajaleta. Mimi nawapa siku 7. Wao wameshapeleka bati katika halmashauri ya Busokelo shule ya sekondari ya Kingiri ambayo Mheshimiwa Rais alipeleka zaidi ya milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa ile shule. Lakini wenzetu wa ALAF wanatuchelewesha. Kama hakuna uwezo, msikubali kupokea oda za mkoa wetu wa Mbeya, kwa sababu tuna kiwanda kiko Mbeya. Lakini cha kushangaza, tangu mwezi wa 5 bati zimeendelea kuchelewesha. Wanaleta kidogo nusu, afu zingine wanabakiza. Na sisi tumewapa siku 7. Vinginevyo itabidi warudishe fedha zote tulizolipa za hapo kwenye shule ya Kingiri, ili wananchi tuweze tukanunue mabati sehemu nyingine, tuweze kuwezeka katika shule yetu ya Kingiri na watoto wetu waweze kusoma mwezi Januari mwaka 2023.